Jina wamebeba moja, Waislamu. Wameondoka duniani na jina la Uislamu, wameswaliwa, wamesomewa hitima, wamefanyiwa hivi, wameombewa dua. Lakini tukifika mbele ya Allah kuna ukaguzi wa jinsi ulivyotumia dakika zako na mambo gani ulifanya, vipi uliendana na lengo la kuumbwa kwako na muda uliopewa wa kukaa duniani kufanya mitihani yako, ulipatia, ulikosea. Kila kitu kinawekwa mahala pake. Kuna ukaguzi siku ya Kiyama na kila mtu atakaa kwenye daraja anayostahiki. Ahlun nari wa ahlul janna, hawatokuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wanaostahiki kwenda motoni hawatopokelewa sawa na wale wanaostahiki kwenda peponi. Hawawi sawa fil fadli, katika fadhila, ubora wao, waratbati, na daraja zao watakazowekwa. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi wamefaulu, wamepatia. Wewe Muislamu, lakini kama hukupatia utaratibu uliopewa huwezi kufaulu. Atafaulu Muislamu ambaye kapewa utaratibu, kautumia, kafaulu kwa kuufuata na kuutekeleza. Hawa waliotekeleza ndio watakaofaulu. Ashabul jannati humul faizun, watu wanaostahiki kwenda peponi wanastahiki kwa sababu mtihani waliopewa hapa duniani wameufaulu, wamepasi, wamefanya sawa. Asiyefanya sawa na anayefanya sawa hawawezi kuwa sawa, hawafanani. Ashabul jannati humul faizuna, watu wanaostahiki kwenda peponi hawa wamefaulu. Bisaadati alabadiya, wamefaulu kwamba watapata heshima ya milele. Maisha yote ya akhera watakayoishi wao wataishi kama waheshimiwa, watu watukufu, wateule. Utukufu wa huko wameuchuma hapa hapa duniani, mahala ambapo wengine wamekataa kuuchuma huo utukufu wa huko. Kwa hiyo waliojituma wakatenda hapa, na katika kutenda kwao walipatia. Maana kuna wengine wanajituma wanatenda hapa mambo, lakini katika kutenda kwao wanakosea pia, hawawi sawa sawa. Kama kuna ukaguzi, kila mmoja anakwenda kukaa kwenye nafasi anayostahiki, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kama mtihani wa duniani, kwa mujibu wa daraja zao, ratiba zao. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ndiye aliyekuumbieni maisha yanayokatishwa na kifo, kakuwekeni hapa halafu mnakufa. Liyabluwakum, kipindi hichi kifupi kakuwekeni ili akupimeni. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi. Wanatafuta watu waweko kwenye ratiba zao. Wa huwa al-azizul ghafur, na Allah ni mwenye nguvu na anasamehe wale wanaokosea alafu wakarealize makosa yao wakajirekebisha, Allah huwa anawasamehe. Lakini mwingine anaishi katika makosa mpaka mauti yanamkuta kwenye makosa yake, hataki kujirekebisha, haombi msamaha, hatubu. Kwa hiyo siku ya kukusanywa mbele ya Allah baada ya kufufuliwa, watu watakuwa sorted kwa mujibu wa daraja zao. Wa kulia atawekwa kulia na wa kushoto atawekwa kushoto. Hapazingatiwi majina wanayoitwa wala location ya kijiografia walipokuwa wanaishi, hawa wa Maka, hawa wa Madina, hawa wa wapi. Huko Maka ndo kulikotoka vigogo vya ukafiri, mji mtukufu ambayo wahai umeshuka, mtume kapewa utume hapo, lakini kuna wengine wanaenda kubaya. Kwa hiyo hatuendi kuwekwa kwa sababu ya location zetu za kijiografia. Wazanzibari wako, Wazanzibari watu Waislamu wote wapeleke huko, hakuna. Kuna ukaguzi, tena sio wa makosa, hadhulumiwi mtu. Kile ulichokiandaa ndicho utakachokikuta.
Ashabul jannati, watu wa peponi, humul faizuna bisaadati alabadiya fi dari naimi, watakaostahiki kwenda peponi hawa ndio waliofaulu. Wanafaulu kwa kupata saada, heshima na utukufu wa maisha bora alabadiya, ya milele, hayana mwisho tena. Siku zako chache unokaa hapa duniani ndo za kufanya kazi kwa ajili ya kupata matumizi ya heshima kwenye siku nyingi zisizokuwa na mwisho tunakokwenda. Fi dari naim, kwenye nyumba ya neema, peponi. Kwa hiyo pepo inatafutwa hapa, sio hapa wewe ule raha zako ya huko hufanyi, uwe na tamaa tumie Muislamu naenda peponi. Hamna, lazima ufanye mitihani ya hapa tena uipasi, uifaulu. Kwa kiwango cha ufaulu ndicho daraja yako ya peponi. Wadhalika huwa alfawzu alazim. Na mtu kuishi duniani akawa kapatia, akaondoka hapa akastahiki kwenda peponi, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Wenye akili wanayatafuta hayo. Kila mtu huwa analenga afikie kwenye mafanikio. Anayejua mafanikio ni yule anayeondoka duniani akawa kawiwa radhi na Allah na akaambiwa huyu kafaulu mitihani yake na anaenda peponi. Dhalika huwa alfawzu alazim, huo ndio ufaulu mkubwa ambao wanaopenda kufaulu huwa wanautafuta huo. Thumma dhakara taala, kesha akataja Allah mtukufu rawatul Quran, maajabu ya Qurani, utukufu, hadhi, heshima ya Qurani, wa taathiruhu ala summi warasiyati min aljibali. Qurani na taathira yake kwa vitu visivyo na uhai, haviongei. Allah katupigia mfano na hapo taathira ya Qurani jinsi ilivyo na nguvu. Kama ingelilengwa milima, basi mngeiona taathira yake huko milimani. Milima ingenyenyekea na ingepasuka, ingeshindwa kustahamili pale ilipo kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Kama ingezingatia ujumbe ambayo imepelekewa kwa kupitia hiyo Qur'ani, mungeona taathira yake kwenye milima. Lakini imetumwa kwa watu, watu wala hawana habari, haisomwi, haizingatiwi na maagizo yake hayafanyiwi kazi. Kama Allah hajasema kitu, hajaleta kitu, watu wanaishi kivyao kama wanavyopenda wenyewe. Amesema Allah, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, kama hii Qur'ani tungeiteremshia milima Qur'ani, kwamba hii Qur'ani ipelekeeni milima, wahai huu nataka milima iusikie. La raaitahu, wallahi ungeiona hiyo milima, khashian mutasaddia, ungeiona na unyenyekevu na ingepasuka pasuka. Kwa nini ipasuke? Min khashyatillah, kwa kumwogopa Allah. Kwa sababu kimaumbile viumbe vyote alivyoumba Allah vimefahamishwa namna ya kumtambua muumba wao, lakini taklifu tumepewa sisi viumbe tuliopewa akili. Viumbe vingine havijapewa akili, lakini vyote vinamjua muumba wao kwa aina ya maisha yao, maumbile yao, vyote vinamjua muumba wao. Kwa hiyo milima ingepelekewa wahai, la raaitahu khashian mutasaddia, wallahi ungeliona inanyenyekea na ingepasuka pasuka milima, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Allah. Maanahu, maana yake, lau khalaqna fil jabali aqlan, kama milima tungeliiumbia akili, ile milima tukaipa akili, watamyiza, na tukaipa uwezo wa kupambanua mambo, hili ndilo, hili silo, hii ni haki, hii batil, hili ni halali, hili haramu, kama alivyofanyiwa binadamu.
Kama tungeliipa milima kile tulichompa binadamu, kama khalaqna lilinsan, kama tulivyomuumbia mwanadamu akili, uwezo wa kupambanua, kufikiri, kutoa maamuzi, na milima ingeumbwa kama tulivyoumbwa sisi. Halafu wa anzalna alaihi hadha alquran, baada ya kuipa akili milima na uwezo wa kupambanua, tuishushie Qur'ani nayo, biwaadihi wa waidihi. Qur'ani hivi kama ilivyo ina ahadi za mambo mema, pepo na yanayojumuika na pepo, na ina ahadi za mambo mabaya, adhabu za moto na yaliyomo kwenye moto. Milima ikapewa la khasha wa khadha, wallahi milima ingelinyenyekea, watashaqaqa, na ingepasuka pasuka, khaufan min Allahi taala, ingelitokea hali hiyo kwa sababu ya kumwogopa Allah mtukufu.